Bila kupoteza muda, wache nizungumze na daktari wa referral aweze kutuelezea mawili matatu. Daktari, madhara ya madini haya ambayo yako kwenye sukari hii ni yapi kwa mwili wa mwanadamu?
Asante sana Wanyama kwa mto mmenipatia. Pia niseme kwa Wakenya wenzangu, ili chumvi ya mercury ni inakaa kwa hali ya karibu mara tatu. Kuna hali ya upepo na kuna pahali inaitwa solid ama state of state. Na ili chumvi ni ambalo tunaita niseme kwamba ni chumvi ambalo ni nzito sana. Na sana sana ichanganyi na maji ama hata sukari. Na sana ukiweka pamoja hii chumvi inakaa chini kwa sababu yeye ni nzito kuliko hizo vitu zote. Lakini tuseme kama mtu umemeza ama ufanye namna gani, inaturi afya yako kivipi? Na hilo ni jambo ambalo tunapendelea tuongee kuhusu hayo, kwa sababu vile umemeza hilo chumvi inaingia kwa damu, inaenda mpaka ubongo na pia mpaka moyo, mfapo na pia hata fiko. Na ile chumvi inakaa pale ina affect vile inakuja, vile ubongo inafanya kazi. Tuna vile tunapiwa pia kwamba engine ya binadamu ni ubongo, na kwa sababu ya hiyo utapata kwamba mtu anahisi uchungu kwa kichwa, anakuwa weak, na pia hata anaweza pata kama ugonjwa kama kifafa. Tupime kama blood pressure, tuangalie moyo iko namna gani, tumbo iko namna gani, bongo iko namna gani. Alafu tunaenda kupima kwa laboratory, tupime damu, tupime makojo, na saa ingine tunaweza pima hata nywele. Tuangalie kama to what extent hii sumu imeelekea kwa mwili ya binadamu.
Na ni kwa urahisi gani mtu anaweza weka pamoja sukari hii na kuichanganya na madini haya, ama ni mahali ambapo sukari hii inapakiwa kwenye mifuko ndio pengine inatutangamana na hii vyuma hatari?
Sitasema ninajua, lakini nitakwambia kwamba tuangalie hivi namna hii. Cost ya 100 grams ya mercury inauzwa na 5,000, na the same 100 grams ya sukari ni less than 1 shillings. So mimi nashangaa ni binadamu gani analeta mali ya hali ya juu ya 5,000 anachanganya ya ndururu alafu anapata faida gani? Lakini serikali itaeleza sisi ni nini hii inaendelea. Lakini sema ni kwamba hata ukichanganya maji na hii chumvi ya mercury ama lead ama copper, haiwezi changanya. Hiyo chumvi itabaki chini kwa sababu ni nzito, na maji itakuwa upande ya juu ama sukari itakuwa upande ya juu. Na kumbuka kwamba kuna hii chumvi inaitwa inorganic salt na organic. Organic ni kama sukari, na ukimix organic na inorganic haiwezi changanya, haiwezekani, haiwezekani.
Naam. Asante sana daktari kwa kuzungumza nasi. Babu, ulivyosikia ni kwamba vyuma hivi ama madini haya ya sumu kali inasemekana kwamba ina madhara makubwa sana kwa mwanadamu, lakini Wakenya wamesalia na maswali mengi tu ambayo wangetaka serikali ijibu. Kwani ni nani huyu ambaye aliagizia sukari hii kutoka taifa la nje na iliweza kupita kivipi katika mipaka yetu hadi pale ikaweza kufikia mwananchi wa kawaida ambaye anatumia sukari, na ikizingatiwa kwamba Wakenya wengi wanatumia sukari kila siku, kila kuchao.